Mwisho, Your Excellency, mimi ni rafiki yako. Wewe na mimi tumekuwa na huyu bwana Lusaka Bungoma, umetusaidia. Lusaka huyu akiingia mara ya kwanza, huyu Riggy G alikamp kule Bungoma, tukamuingiza, tukanyorosha bwana Weta. Juzi wamebadilisha sasa, yeye ako upande ule na Weta, wakatunyorosha kule Bungoma. Lakini walipokuja hapa Trans Nzoia, tukashikana na Natembeya tukawanyorosha hapa Trans Nzoia. Na sisi tunasema ya mbele bwana Riggy G hayajulikani, siasa hubadilika. Tuko na marafiki wamekuwa na sisi kwa Azimio, sasa wameingia kule kwenu. Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje? Kidogo anaingiza shingo, kidogo anaingiza nundu, mwishowe ni miguu. Bwana Riggy G, sisi tumeacha kwa matana hao wenzetu. Lakini wewe pia uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji. Asante, Mungu awabariki.
And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija ngamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt, and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country, and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that because that is what all regions do. Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya.